Mpendwa mtazamaji wa Hebron TV, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mimi mchungaji Ibrahim Livingstone Mwaitela. Niko Charambe kwa Mbiku, kanisa la ENCC Kisima cha Yakobo. Mahala hapo waweza kuja hata kwa bodaboda, ukiwaambia tu nipeleke kanisa la ENCC Kisima cha Yakobo kwa mchungaji Ibrahim Livingstone Mwaitela, wanakuleta mara moja. Katika kipindi cha Madhabahu ya Maombi, ninapenda kukuletea neno la Mungu hili ambalo linasema ya kwamba Mungu anajua cha kufanya wakati akili zako zimekwama. Tuombe. Baba mwenye nguvu, Baba uliye mkuu, Baba unayetupenda, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nakuja mbele zako wakati huu tena, kipindi hiki cha Madhabahu ya Maombi. Katika jina la Yesu naomba e Bwana ukanene na mtazamaji wa Hebron TV na ukanene naye neno lako litakalo leta maisha yale uliyokusudia kwenye maisha yake. Ulisema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa chako. E Bwana, akasikie sasa neno litokalo kwenye kinywa chako. Nena kupitia kinywa changu mtumishi wako. Katika jina la Yesu nafunga roho zote zilizo kinyume na kipindi hiki cha Hebron TV cha Madhabahu ya Maombi. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tawala wewe na unene sasa na mtazamaji wangu. Katika jina la Yesu, amen. Ninaomba tusome Biblia zetu katika kitabu cha Mithali sura ile ya 3 mstari wa 5. Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mungu anajua cha kufanya wakati akili zako zimekwama. Kuna wakati ambapo akili zetu zinakwama. Kuna wakati unafika mahala unakuwa hujui nini cha kufanya. Wakati huo akili zako zinapokuwa zimekwama, hujui ni nini cha kufanya, pengine katika ndoa yako, pengine katika biashara yako, pengine katika kazi yako, pengine katika familia yako, masomo yako, katika eneo lolote la maisha yako, huduma yako, akili zako zimefika mahali zimekwama. Mungu anajua nini cha kufanya. Na ndiyo maana neno lake linasema, umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mungu hataki tutegemee akili zetu wenyewe. Mungu anataka tumtegemee yeye kwa moyo wote. Tumtegemee yeye, tumtumaini yeye kwa moyo wote. Maandiko yanasema ya kwamba amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, moyoni mwake amemwacha Bwana. Atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yatakapotokea. Unapokuwa unamtegemea Mungu na kumtumaini Mungu kwa moyo wako wote, Mungu anajua ni nini cha kufanya wakati akili zako zinapokuwa zimekwama katika eneo lolote la maisha yako. Kuna mfalme wa Samaria ambaye kipindi cha njaa, kipindi hicho hakujua ni nini cha kufanya, na watu wake pia hawakujua ni nini cha kufanya. Wakati huo watu hawa, kipindi hicho njaa imekamata kwenye taifa hilo la Samaria, walianza kula mavi ya njiwa. Walikuwa wananunua kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha, na walikuwa wananunua kichwa cha punda kwa vipande 80 vya fedha. Ikawa ni wakati mgumu sana. Ikawa ni wakati ambao hata leo nikikwambia kwamba unaweza ukawa na mavi ya njiwa, huwezi. Hata kwa bure huwezi.
Leo nikikwambia uchukue kichwa cha punda ule hata bure, unaweza usichukue hata kwa bure. Lakini wale kipindi kile katika taifa la Samaria walinunua kichwa cha punda kwa vipande 80 vya fedha. Walinunua kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Njaa ilikuwa imekamata. Na wakati huo huo wakawepo watu wawili ambao waliamua kula watoto wao. Mmoja akamtoa mtoto wake wakamla. Walipomla, ilipofuata zamu ya huyu mwingine ili wamle na yeye mtoto wake, yeye akawa amemficha mtoto wake. Na habari zikawa zimemfikia mfalme wa Samaria. Huyu ambaye mtoto alimtoa mtoto wake wakamla, yeye ndo alienda kushtaki. Akasema, unisaidie mfalme. Mfalme akasema, nikusaidie nini? Bwana asipokusaidia nitakusaidiaje mimi? Kama Bwana hajakusaidia nitakusaidiaje mimi? Na ndipo akasema, hebu sema. Ndio akasema haya mambo sasa, kwamba wamekula mtoto wake na wa mwenzake yule wa kwake, ilipofika zamu yake ili na yeye wapate kula wa kwake, akawa amemficha. Mfalme kumsaidia yule mtu hapa, ukiangalia Biblia utaona ya kwamba hakumsaidia kwa kuamua ile kesi. Sana sana alichofanya ni kulalua mavazi yake. Habari hizi ziko wapi? Maana unaweza ukasema, mchungaji, naona unaeleza hizo habari lakini sijui ziko wapi. Ni kwenye kitabu cha Wafalme sura ile ya Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 26 unaweza ukasoma mpaka wa 31, na sura ile ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea. Utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Utaona ya kwamba ilifika mahali ambapo walikuwa hawana namna ya kufanya. Wengine wanakula watoto, wengine wanakula mavi ya njiwa, wengine wanakula vichwa vya punda. Yaani mambo yamekuwa magumu, akili zao zimekwama. Mfalme anaangalia ni namna gani atakavyotatua tatizo la njaa katika nchi yake. Kuna vita, Washami wamekuja wanataka kuwashambulia. Hali ikawa ni mbaya. Anajaribu atapiganaje na hawa washinde, kuna njaa. Mara anakuja kuambiwa habari ya kwamba mtu amekula mtoto wake, wamekula na mwenzake, mwenzie ameficha wa kwake. Akawa hana la kufanya. Na jinsi alivyozungumza kwamba nitakusaidiaje mimi Bwana asipokusaidia, alizungumza vizuri sana. Bwana ndiye anayeweza kutusaidia wakati mambo yanapokuwa magumu. Akili zetu zimekwama, hatujui tufanye nini. Bwana ndiye anayeweza kutusaidia. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu mfalme, ukisoma zile habari utaona ya kwamba aliposikia hii habari ya watu wanaokula watoto wao, alirarua nguo zake, alafu akatafuta kumuua Nabii Elisha. Akili yake inamtuma kumuua Nabii Elisha. Lakini Nabii Elisha huyu sasa ambaye alitaka kumuua na alituma watu, ndiye ambaye alitoa neno la Bwana ambalo linaonyesha sasa Mungu anachotaka kukifanya kwao. Neno la Bwana ambalo lilileta neema katika ile nchi ya Samaria. Na hilo neno la Bwana ambalo alilisema, akasema kesho patakuwa na unga mzuri wa shairi utauzwa kwa shekeli langoni pa Samaria. Mtu mmoja ambaye ni afisa, ambaye mfalme anategemea mkono wake, yule afisa ambaye alikuwa chini ya mfalme wa Samaria hakuamini kabisa yale maneno. Akasema, hata kama Bwana angefungua madirisha mbinguni, hili jambo lisingeweza kutendeka. Ni kwamba nabii alimwambia, utaona kwa macho yako, lakini wewe hautakula. Na ndivyo ilivyotokea ya kwamba wakati unga umeanza kupatikana, ule mzuri wa shairi ulipoanza kupatikana pale langoni pa Samaria, watu wanakwenda kuchukua, walimkanyaga akafa, hakuweza kuishi, ila aliona vile vyakula. Na Mungu alitendaje muujiza huu? Palikuwepo na wenye ukoma wanne. Hawa wenye ukoma wanne Ndio ambao walikwenda kwenye jeshi la wale maadui zao, wakasema kwamba tunaenda huko, kama watatuua watuue, kama watatuache salama watuache salama, kuliko tukae hapa tukafa na njaa, tunaenda huko huko. Wakaamua kwenda huko. Sasa wakati wanaenda kule ambako wako maadui zao, ndio Mungu alianza kutenda sasa. Mungu akawafanya wale wasikie kishindo, kama vile magari yanapita, yanaunguruma, vishindo vikubwa. Wakaanza kuogopa, wakaanza kukimbia wale maadui zao. Walipokimbia ndio wakaacha hivi vitu vizuri, na hawa wakoma ndio wakapeleka habari njema mjini, na hawa wakoma ndio Mungu aliyowatumia ili kuleta neema katika Samaria. Walikuwa hawajui ni nini cha kufanya. Unapoambiwa kesho kutakuwa na unga mzuri, watu wanakula leo mavi ya njiwa. Kesho kutakuwa na unga mzuri unauzwa kwa shekeli langoni pa Samaria, watu wanakula vichwa vya punza, wengine wanakula watu. Kwa kweli katika jinsi ya kibinadamu kuamini inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu sana. Lakini neno la Bwana linapokuja liamini hivyo hivyo, hata kama kuna hali ya ugumu wa namna gani unaouona wewe, iwe ni ugumu wa namna gani unaouona wewe, wewe liamini neno kama linavyosema. Usianze kulifikiria neno kulingana na akili zako. Usianze kulifikiria neno kulingana na mtazamo unaouona saa hiyo, kwamba sasa hivi watu wanakula watoto, sasa hivi watu wanakula mavi ya njiwa, sasa hivi watu wanakula vichwa vya punda. Sasa hivi huyu anasema kwamba eti kesho kutakuwa na mambo mazuri. Hivi itatokea wapi? Kutokea wapi? Kwanza kuna vita, kuna maadui zetu wamejipanga, jeshi ambalo lina uwezo kuliko sisi la Washami. Sasa itakuwaje haya mambo? Inabidi uliamini neno la Mungu kama linavyosema vile vile, kwa sababu hilo neno la Mungu ndio limebeba muujiza. Limebeba muujiza. Unajua Mungu alipokuwa anaumba alisema neno, na aliposema neno lile jambo likatendeka kama alivyosema. Kama alivyosema ndivyo ilivyotendeka. Mungu hawezi akasema neno alafu iwe tofauti na vile alivyosema. Vile vile kama alivyosema ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo liamini neno, likubali neno kama linavyosema. Usiangalie akili zako zinasema nini, usiangalie uzoefu wako unasema nini, usiangalie mazingira ulio nayo. Liamini neno kama linavyosema vile vile, na kama linavyosema neno ndivyo itakavyokuwa vile vile, kama neno la Mungu linavyosema. Muujiza ulitendeka. Watu sasa wengine ndio wakaanza kuamini baada ya kuona mambo mazuri yamefika, kwamba aliyosema nabii jana kumbe ni kweli. Na huyu mfalme aliyekuwa anataka kumuua anashangaa sasa, yale aliyoyasema nabii ndivyo yametokea vile vile. Nafikiri alimpigia magoti hata kama Biblia haijaandika, kwa sababu anaona mambo mazuri yametendeka katika nchi yake. Mambo ambayo alikuwa anayataka, alikuwa hajui yatatokeaje, yametokea. Kumekuwa na mambo mazuri, maadui zao wenyewe wamekimbia. Mungu alifanya mambo zaidi ya moja. Alifanya jambo la kuleta chakula, njaa ikakomeshwa, na vile vile pia wale ambao walikuwa wanataka kuwashambulia kwa vita wenye uwezo kuliko wao, na wao wakakimbia. Kwa hiyo aliwapigania ile vita, akawapigania pia na njaa. Mambo hayo yakatendeka, watu wakaanza kupata chakula. Walikuwa hawajui ni namna gani watakavyoweza kufanya. Yawezekana ndugu yangu unayenisikiliza, haujui ni namna gani utakavyofanya. Pengine ada inakusumbua ya watoto, hujui utafanya nini. Pengine ugonjwa ulio nao, umetibiwa na kutibiwa, umetibiwa na kutibiwa, unaona bado uponi. Pengine umeombewa hata kuombewa, unasema mchungaji, mbona hata kuombewa nimeombewa, lakini bado. Nataka nikwambie, amini tu, hata kama umeombewa, hata kama umeombewa na watumishi wa Mungu mbalimbali, endelea kuamini tu. Neno la Mungu halitakuwa tofauti na vile lilivyonena, litakuwa vile vile kama lilivyonena. Endelea kuamini tu, utauona muujiza wako, utapokea muujiza wako, utatendewa na Mungu. Kuna wakati ambapo Mungu sasa atajidhihirisha, atatenda. Na inawezekana ndio wakati huu sasa ambao unanisikiliza kupitia Hebron TV unatazama hapa. Yawezekana ndio wakati huu sasa ambao Mungu sasa anakwenda kutenda. Nami niseme tu kwamba huu ndio wakati sasa unakwenda kupokea muujiza wako.
Amini, usiangalie akili zako. Amini, usiangalie kwamba mbona fulani alikufa kwa ugonjwa huu, mbona fulani alizikwa na mwingine kwa ugonjwa huu. Wewe angalia Mungu anaweza. Usiangalie yale mambo yanayokuvunja moyo. Usiangalie yale mambo yanayokatisha tamaa. Usiangalie yale mambo yanayokuondoa kwenye imani. Angalia neno la Mungu linavyosema, yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Yote yanawezekana. Ndugu yangu mpendwa, yuko mwanamke mwingine katika Biblia. Huyu mwanamke anaitwa Mshunami. Alikuwa ni mwanamke mwenye cheo. Alikuwa ni mwanamke ambaye ana kazi nzuri, ana cheo kikubwa, ana maisha mazuri. Na mume wake waliyekuwa naye hawakuweza kupata mtoto kwa muda wa miaka mingi, mpaka mwanaume anaelekea kuzeeka, hakuna mtoto, hali ni mbaya, hakuna mtoto katika ile nyumba. Watu wanapoishi wanandoa, muda mrefu unapopita wanaishi hakuna mtoto, inakuwa ndoa haina furaha tena. Hata kama wana majumba, wana mali, wana nini, wanaona sasa atakayerithi hizi mali ni nani? Atakayerithi hivi vitu ni nani kama sisi hatuna mtoto? Yawezekana walihangaika kwa namna wanavyojua ili kutafuta kupata mtoto kwa watu ambao wangeweza kuwasaidia, madokta, lakini ilishindikana. Alipofika mtumishi wa Mungu Nabii Elisha, Nabii Elisha huyu aliyekaribishwa na huyu mama na kutengenezewa mahali pa kukaa, anapofika mahali pale na kulishwa na kutunzwa vizuri, huyu nabii akasema, akamwambia mtumishi wake, huyu mtu atendewe nini? Mtumishi wake akasema hawana mtoto. Ndipo akatamka neno la unabii, na alipotamka neno la unabii kwamba mwakani wakati kama huu utakumbatia mwana. Na yule mama akawa haamini kile alichokuwa anaambiwa na mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana. Akawa hakubali, anasema usiniambie uongo. Maana naona wamekaa muda mrefu na mume wake hawajapata mtoto. Pengine wamehangaika sana huku na huku, hawajaweza kupata mtoto. Lakini Mungu kwa wakati ule sasa, kupitia neno la nabii ambalo Mungu alisema kupitia nabii, na kweli muujiza ulikuja kutendeka. Yule mwanamke alikuja kupata mtoto, mtoto wa kiume. Akapata mtoto kama nabii Elisha alivyonena. Akili zake zilifika mahali zilikataa kabisa kwamba anaweza kuja kupata mtoto. Aliona mume wake ameshazeeka, aliona na yeye mwenyewe umri umeenda. Kwa hiyo akili zikawa zimekwama kabisa kwamba hataweza kupata mtoto. Hata nabii aliyekuwa anamwamini amemtengenezea hata mahali pa kukaa, akija anamtunza vizuri, anamlisha. Nabii anayemwamini kabisa alipompa neno la unabii hilo akasema usiniambie uongo, usiniambie uongo. Maana alijua kwamba hili neno ni kama hapana, na mheshimu kweli, huyu ni nabii wa Mungu, lakini hili neno mbona kama aliingia akilini linakataa. Neno hili nalokuambia siku hii ya leo ya kwamba yote yanawezekana. Akili zako zinaweza zikawa zimekwama, lakini Mungu anajua cha kufanya. Mungu anajua cha kufanya. Mungu anaweza kufanya jambo. Mungu anajua cha kufanya na anaweza kufanya jambo. Hakuna lisilowezekana kwake. Yote yanawezekana. Mpendwa mtazamaji wa Hebron TV, kipindi hiki sasa neno la Mungu linakujia kwamba hata kama akili zako zimekwama, hebu endelea kumwangalia Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kukamata neno lake ambalo Mungu analisema. Endelea kukamata hilo neno na utaona muujiza kama vile vile ambavyo Mungu alivyokuwa akitenda miujiza. Mfalme wa Samaria anashangaa, chakula kimekuwepo, Washami wamekimbia, majeshi yale, na aliyowatumia ni wakoma, watu ambao wakoma wanne ambao usingeweza kuzania kwamba wangeweza kutumiwa hao kukimbiza majeshi. Nataka nikwambia kwamba usijidharau. Nataka nikwambia kwamba usijione ufai. Mungu anaweza kukutumia hata wewe katika mambo makubwa ambayo wengine wasingefikiria kwamba ungeweza kutumiwa. Katika madhabahu ya maombi kipindi hiki, nataka nikwambie kwamba Mungu anaweza. Yuko mwanamke mwingine ambaye yeye alikuwa anasubiri kufa. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17, alikuwa anasubiri kufa. Yule mwanamke Alikuwa na unga kidogo tu kwenye konzi katika pipa, alikuwa na mafuta kidogo tu, na yule mwanamke ni mwanamke wa Sarepta. Maandiko yanasema Eliya nabii akatumwa na Mungu aende kwake ili atunzwe na huyo mtu ambaye ana unga kidogo tu kwenye konzi katika pipa, ana mafuta kidogo tu. Eliya akaenda kule nabii. Alipofika kule Eliya nabii akamwambia, nitengenezee mkate. Yule akasema, nina unga kidogo tu na mafuta kidogo tu. Yule mama akasema kwamba na mimi nataka nitengeneze tu na mwanangu alafu tufe. Ndicho watu wanakisubiria, maana hakuna chakula kingine tena. Akili zimekwama, hakuna namna anaweza akapata tena unga, hakuna namna anaweza akapata tena mafuta. Yaani anajua tukimaliza hapa ndio basi tena, hakuna namna nyingine, ni kusubiri kufa. Sasa nabii wa Mungu Eliya amesema katengeneze kwa ajili yangu, halafu huo unga hautaisha na mafuta hayataisha. Unga kwenye pipa hautaisha, kutaendelea kuwa na unga kwenye pipa na mafuta yataendelea kuwepo. Katengeneze kwa ajili yangu. Yule mama alitii, akaenda akatengeneza mkate, akampatia mtumishi wa Mungu. Nadhani alipokwenda kuangalia pipa limejaa, lina unga mwingi tu, akatengeneza na yeye kwa ajili ya mtoto, na yeye kwa ajili yake na kwa ajili ya mtoto wake. Wakaendelea kula. Maandiko yanasema waliendelea kula na yule nabii Eliya na yeye mwenyewe, wakala mpaka wakati wa mvua. Maana mvua ilisimama kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Miaka 3 na miezi 6 watu wengine wanakufa, akina Eliya na yule mwanamke wa Sarepta na mtoto wake wanakula. Hata ilipotokea kwamba yule mwanamke mtoto wake alipokufa, Eliya alimwomba Bwana kwa ajili ya mtoto akafufuka. Akili zako zinapokuwa zimekwama, Mungu anajua cha kufanya. Wakati ule mwanamke huyu haoni tena namna ya kupata unga mwingine, haoni namna ya kupata chakula kingine, chakula kitakapokuwa kimetumika kile, akili zake zilikuwa zimekwama, hajui ni nini cha kufanya. Lakini Mungu alijua cha kufanya, akampelekea nabii. Leo Mungu amekuletea nabii kupitia Hebron TV, amekuletea neno la Mungu hili kupitia Hebron TV, kipindi hiki cha madhabahu ya maombi. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Yawezekana umefika mwisho, unasema ya kwamba hapa sasa sina namna, unasubiri pengine kufa na wewe kama yule ambaye alikuwa anasubiri kufa, kwamba unga ukishatumika tu huu sasa, huu unga kidogo kwenye konzi katika pipa, ukitumika huu, mimi na mtoto wangu tunasubiria kufa, njaa itatuuma, itachoka yenyewe, mwisho tutakufa. Yawezekana na wewe unasubiria kufa, hali ni mbaya, pengine umetibiwa na kutibiwa na kutibiwa, unasema hapa sasa wamekuombea, hakuna kilichofanyika, bado ugonjwa upo. Unasema sasa nasubiria kufa tu. Unafikiria na jinsi utakavyozikwa, unafikiria na jinsi watakavyokuwa wanagombania mali zako, unafikiria na jinsi ambavyo watu wako watakavyoishi utakaowaacha, kwamba mimi ndo naondoka sasa, mimi ndo naondoka sasa. Nasema ya kwamba bado endelea kuamini, wakati ndio huu, muda ndio huu, muujiza wako unakuja, umefika kwako. Tena wakati ambapo unapokuwa umekata tamaa, unaona sasa hapa ndio mwisho, ndio Mungu anajitokeza sasa kutenda jambo lake. Mwanamke yule alifika mahali anaona hapa ndio mwisho, anaenda kufa. Kila ule mkate akitengeneza ule unga, akatengeneza mkate akala na mtoto wake, watakuwa ndio basi sasa wanasubiri kufa. Alikuwa anaona ndio mwisho wao, lakini kumbe haukuwa ndio mwisho wao, ulikuwa ndio muda wa kuendelea na maisha mengine zaidi mbele, miaka mingine zaidi mbele ya kuishi. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza kupitia Hebron TV, sikiliza neno la Bwana ya kwamba hata kama umefikia hatua ambazo sasa unasema basi hapa hakuna namna, nataka nikwambie ya kwamba Mungu anajua nini cha kufanya. Mungu anakwenda kutenda. Kama wewe ni tasa, Mungu anakwenda kutenda. Utapokea mtoto, utazaa mtoto wa kiume au wa kike au mapacha. Mungu anakwenda kukufanya ukaenda kukamata ujauzito. Kama wewe ni mtu ambaye ni mgonjwa, umeumwa sana, umeombewa na kuombewa lakini imeshindikana, nataka nikwambie kwamba leo hii Mungu anakwenda kutenda muujiza. Mungu anakwenda kutenda muujiza. Unakwenda kufunguliwa leo, unakwenda kuponywa leo, Unakwenda kuwekwa huru leo. Leo hii Mungu anakwenda kutenda. Nikwambie kidogo na habari za yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Biblia inasema alitumia mali zake zote kuwapa waganga, lakini haikusaidia kabisa. Luka ile sura ya 8:43 na kuendelea, na ile Marko 5:25 na kuendelea. Alitumia mali zake zote kuwapa waganga ili aweze kujitibu lile tatizo liweze kuondoka kwenye maisha yake. Ilishindikana kabisa. Mali zake zote zilienda, akili zake zilifika mahali zilikwama kabisa. Lakini huyu mwanamke, kitu ambacho ninampenda, alifikiria moyoni mwake, kama Mathayo anavyozungumza, akafikiria moyoni mwake kwamba nikienda nikagusa tu pindo la vazi lake nitapona ugonjwa huu. Alipofika pale kwenye mkutano wa Yesu, alijua huyu Yesu ni uzima, na kweli akafikiria kwamba hata kama nimemaliza mali zangu zote kwa waganga zimeenda, lakini huyu anaweza kunifanya nikawa mzima kwa kumgusa tu pindo la vazi lake. Na kweli akajipenyeza, akafika pale Yesu alipo, akaenda akagusa pindo la vazi la Yesu. Alipogusa pindo la vazi la Yesu, pale pale kutokwa damu kukakoma. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Akina Petro akasema kuna watu wengi wanakugusa gusa pa Bwana. Akasema kuna mtu amenigusa, maana nguvu zimenitoka. Yule alimgusa Yesu kwa imani. Leo nataka na wewe umguse Yesu kwa imani. Katika hilo lilo nalo, katika hii madhabahu ya maombi, mguse Yesu kwa imani. Kwa hilo lilo nalo, katika familia yako, katika ndoa yako, katika kazi yako, katika biashara yako, mguse Yesu kwa imani. Mungu anajua nini cha kufanya. Wewe akili zako zinaweza zikawa zimekwama. Unasema nimetumia pesa zote, nimetumia mali zote nilizokuwa nazo kwa ajili ya tatizo hili, lakini bado tatizo lipo, tatizo bado linaendelea. Akili zako zimekwama. Nataka nikwambie Mungu anajua nini cha kufanya na anaweza kufanya jambo jema kwa ajili yako. Anaweza kufanya jambo jema kwa ajili yako. Anaweza kufanya jambo jema kwa ajili yako. Hakuna la kumshinda Mungu. Wanadamu wanaweza wakashindwa, lakini sio Mungu. Madaktari wanaweza wakashindwa, lakini sio Mungu. Maprofesa wanaweza wakashindwa, lakini sio Mungu. Viongozi wa siasa wanaweza wakashindwa, lakini sio Mungu. Watu maarufu wenye majina wanaweza wakashindwa, lakini sio Mungu. Mungu hashindwi na lolote. Mwamini kupitia neno lake, nawe utauona muujiza wako. Mwamini kupitia neno lake, nawe utaona maajabu yake. Mwamini kupitia neno lake, nawe utaona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, kuna wakati ambapo mtoto wangu yule wa kwanza alikuwa anaumwa sana. Aliumwa, mama yake akampeleka hospitali. Alipompeleka hospitali, amerudi na zile dawa za hospitalini. Mtoto ametumia, bado akaendelea kuwa mgonjwa. Usiku wa manane, mtoto moto wa mwili ukawa mkubwa kabisa, joto likawa kubwa kabisa. Mke wangu alianza kulia alipoona hali ile. Anaona katoto kanageuza geuza tu macho, katoto kanageuza geuza tu macho. Nikamwambia wakati huo niko kijana mbichi sana, kwa sababu ndo mtoto wetu wa kwanza, mtoto ambaye sasa hivi ana miaka karibu zaidi ya 20. Nikamwambia hivi, tumpeleke hospitali ya mbinguni, tumpeleke kwa Mungu mwenyewe aliyemuumba, tumpeleke kwa Mungu mwenyewe aliyetupa. Tukaanza kuomba kwa ajili ya mtoto wetu, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Nikawa nafungua maandiko kwenye Biblia, namwambia Mungu, hapo umesema hivi, hapo umesema hivi, hapo umesema hivi Mungu. Nikamwambia mke wangu, hapa hakuna kulala. Akasema tumpeleke hospitalini tena. Nikasema hospitalini umempeleka, sasa tumpeleke hospitali isiyoshindwa, hospitali ya mbinguni, hospitali ya Bwana Yesu. Tukaomba, tukaomba, kweli kuja kufika asubuhi mtoto amepona kabisa, ni mzima mpaka leo ninavyozungumza. Mtoto yule ni mzima kabisa. Mtoto yule sasa ni mzima kabisa mpaka leo hii amemaliza chuo kikuu. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Akili ya mke wangu ilifika mahali akasema hapana, tumrudishe tena kwenye hospitali. Kweli unaweza ukawa umerudishwa tena hospitalini, ukatumia dawa, ukarudishwa tena, ukatumia dawa, ukarudishwa tena. Nataka nikwambie, Mungu anaweza hata kama akili zako zinasema sasa hapa haiwezekani tena. Mungu anaweza kutenda, anajua atakachofanya. Atakuonyesha njia pasipokuwa na njia, atakuonyesha njia pasipokuwa na njia. Wana wa Israeli wamefika kwenye karibu na bahari ya Shamu, halafu wanaona nyuma wa Misri wanakuja kuwakamata. Walilia sana, walilia sana, wakamnung'unikia mpaka Musa mwenyewe. Lakini Mungu alijua nini cha kufanya. Akamwambia Musa, embu nyosha mkono wako juu ya hiyo bahari. Aliponyosha fimbo yake juu ya ile bahari, bahari ikagawanyika. Lakini kabla hajamwambia maneno hayo alisema, Musa, unanililia nini? Wakati Musa naomba sasa kwa ajili ya hilo, watu wanamnung'unikia, watu wanasema kwa nini umetutoa kule katika nchi ya Misri? Bora tungebaki kule kule kuliko kuja kutuangamiza huku jangwani. Musa akaanza kumlilia Mungu. Wakati Musa anamlilia Mungu, Mungu akamwambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Usinililie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Leo hii na wewe pia yawezekana umefika karibu na bahari ya Shamu. Umefika, Wamisri wako nyuma yako wanakufuata. Huna hujui nini cha kufanya. Nataka nikwambie, Mungu anakuambia na wewe endelea mbele. Endelea mbele katika kumwangalia yeye. Hiyo bahari ya Shamu yeye mwenyewe ndo kaiumba. Hao Wamisri kawaumba yeye. Wamekuwepo kwa sababu yeye kawaumba. Bahari ya Shamu kaiumba yeye. Kasema waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na aliposema waambie wana wa Israeli waendelee mbele, ndipo akamwambia nyosha fimbo yako juu ya bahari. Aliponyosha ile fimbo yake juu ya bahari, bahari ikagawanyika. Ikawa upande huu mlima na upande huu mlima. Wana wa Israeli wakaanza kupita kwenye nchi kavu. Wanaenda. Na Wamisri nao wanawafuata. Wanaenda. Na Wamisri nao wanakuja na mafarasi yao. Na Wamisri nao wanakuja. Na wana wa Israeli wanaenda mbele. Walipovuka wana wa Israeli wamefika ng'ambo. Mungu sasa, Wamisri wako katikati. Akasema, Musa, rudisha fimbo. Aliporudisha, amenyosha tena fimbo juu ya bahari. Maji yakarudi kwa nguvu zake zote. Wamisri walijaribu kukimbia, hamna, maji yameshafika. Yakawamaliza wote na farasi zao wote wakafa. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie hicho kinachokufuatafuata wewe, kama ni maroho ya kichawi, nakwambia Mungu anakwenda kuyateketeza yote. Kama kuna watu wanaokufuatilia kwa ubaya, hao watu wanaokufuatilia kwa ubaya Mungu atawamaliza, kwa sababu wewe hujawakosea. Unajua wana wa Israeli hawakuwakosea wa Misri, hujawakosea, hujawafanyia ubaya, lakini wanakufuatafuata. Mungu atawamaliza. Na hiyo bahari iliyoko mbele yako ataigawanya. Utavuka kipindi hiki, utavuka. Mungu atakuvusha yeye. Haukuiona njia, atafanya njia. Unasema, mbona katika hali hii ya masomo yangu sioni namna? Mungu atafanya namna. Katika hali hii ya familia yangu, ndoa yangu, sioni namna ya kufanya. Mungu atafanya namna ya kufanya nzuri tu ambayo utaifurahia. Mwamini tu, liamini jina lake. Mpendwa mtazamaji wa Hebron TV, sasa muda na wakati kama huu nataka niombe kwa ajili yako. Baba uliye mwema, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umenena na mtazamaji wangu wa Hebron TV katika jina la Yesu Kristo, kama alivyolisikia neno lako, e Bwana, ya kwamba wewe unajua cha kufanya pale ambapo akili zetu zinapokuwa zimefika mwisho, zimekwama. Kama neno lako linavyosema, umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. E Mungu mtakatifu, yawezekana kabisa mtazamaji wa Hebron TV, Baba, kuna mambo ambayo amefika mwisho, amekata tamaa, amekwama kabisa akili zake katika ndoa yake, yawezekana pengine katika familia yake, e Mungu, katika masomo yake, pengine katika biashara yake, labda ni afya yake, Mungu, pengine kazini kwake, amefika mahali akili zake zimekwama, hana namna ya kufanya. Ninaomba sasa Bwana uingilie kati wewe katika jina la Yesu. Unaijua namna ya kufanya, unaijua ni jinsi gani utakavyofanya ili huyo aweze kuvuka bahari ya Shamu. Unaweza kuigawa bahari ya Shamu iliyoko mbele yake katika jina la Yesu. Na hao Wamisri wanaomfuatafuata unaweza, e Bwana, kuwamaliza wote. Uliyetenda, e Bwana, kwa mfalme wa Samaria, walikuwa wanakula watu wake mavi ya njiwa, walikuwa wanakula vichwa vya punda, lakini ukatenda Mungu ukawaletea chakula. Tena habari hiyo ikatangazwa kwamba kesho itakuwa ni kununua unga mzuri kwa shekeli langoni pa Samaria. Katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, yawezekana hata huyu sasa unamwambia Mungu kupitia neno lako hili kwamba kesho yake inaenda kwa nyingine katika jina la Yesu. Kesho yake haitakuwa tena ya njaa. Kesho yake tena haitakuwa ya Washami kumzingira pande zote. Kesho yake haitakuwa ya yeye ya kuendelea kula mavi ya njiwa. Kesho yake haitakuwa ya yeye kula vichwa vya punda. Kesho yake haitakuwa ya yeye kuishi maisha ya njaa na watu wengine wanakula watu. Mungu mtakatifu, mfalme wa wafalme, unakwenda kuibadilisha kesho yake. Inaenda kuwa kesho nzuri, kesho ya baraka, kesho ya mema, kesho ya mambo ambayo yanafurahisha, kesho ya mambo ambayo yanaleta raha katika jina la Yesu Kristo. Na iwe hivyo kwake katika jina la Yesu, na iachilia hivyo kwake katika jina la Yesu, na itendeke kwake katika jina la Yesu, na itendeke kwake katika jina la Yesu, na itendeke kwake katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, anza kumuinua, anza kumuinua, anza kumsaidia sasa katika jina la Yesu. Pale akili zake zilipoishia, pale akili zake zimekwama, pale ambapo Mungu mtakatifu amefika mahali amevunjika moyo, amefika mahali amekata tamaa, Mungu mtakatifu, sasa anza kujidhihirisha wewe. Muonyeshe ya kwamba wewe unaweza, muonyeshe ya kwamba wewe unatenda Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ulitenda kwa yule mwanamke Mshunami, ukampatia mtoto, alikuwa hajamwamini hata nabii wako alivyozungumza, lakini Bwana Mungu katenda. Ninaamini ya kwamba kwa siri yake ya utoaji, Mungu kuangalia hata imani, ukatenda kwa sababu ya utoaji wake ambao alimtunza nabii wako katika jina la Yesu, ukampatia mtoto Jehova. Tena hata pale mtoto wake alipofariki, Bwana ukamfanya nabii wako akaenda tena akamfufua yule mtoto katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, ninaomba kwa ajili ya huyu mtazamaji wa Hebron TV katika jina la Yesu, tenda kwake sasa. Yawezekana hana mtoto, wa utasa uondoke kwa jina la Yesu, akapate watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Utasa uondoke, na vunja hiyo roho ya utasa katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, na ivunja hiyo roho ya utasa. Wewe roho ya utasa, mwache huyo mwanamke, ondoka kwake kwa jina la Yesu. Kamata moto uteketee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa majeshi, tenda kwake huyu mwanamke, akanyonyeshe mtoto, akapate mimba, akajifungue salama, akanyonyeshe watoto katika jina la Yesu. Ulitenda e Bwana kwa yule mwanamke wa Sarepta katika jina la Yesu. Yawezekana yupo kwenye kipindi ambacho Bwana hajui namna ya kufanya, ataishi vipi maisha yake, hali ni ngumu. E Mungu mtakatifu, nyosha mkono wako juu yake katika jina la Yesu. Hajui atakula nini baadaye kikiisha hicho alichokuwa nacho. Mungu mtakatifu, tenda wewe Bwana, mwangalie Jehova, fungua milango katika jina la Yesu, atendewe sasa. Fungua madirisha ya mbinguni, mwagie baraka zako katika jina la Yesu. Kamata watu wapate kutenda kwa ajili yake. E Bwana, watumie malaika zako wapate kutenda kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, asante kwa maana unampenda mtu wako katika jina la Yesu. Umemwona jinsi alivyosumbuka, umemwona jinsi alivyoteseka, umemwona jinsi ambavyo Mungu mtakatifu amefika mahali amekwama kabisa, hana namna. Na wewe ulimwambia wana wa Israeli ukasema ya kwamba ukamwambia Musa ukasema waambie wana wa Israeli waendelee mbele katika jina la Yesu. Leo hii pia anapolisikia neno hili, aendelee mbele kukuamini wewe, asivunjike moyo, asikate tamaa, aendelee mbele kuliamini neno lako pamoja na hiyo hali aliyonayo sasa katika jina la Yesu. Haijalishi wa Misri wanakuja nyuma yake, haijalishi mbele yake kuna bahari ya Shamu. Wewe ndio uliyeiumba bahari ya Shamu, unaigawa bahari ya Shamu mbele yake na igawanyike katika jina la Yesu, avuke. Na hao wa Misri wanaomfuatafuata leo waangamie wote katika jina la Yesu, wateketee wote na farasi zao katika jina la Yesu. Hao wa Misri wa kichawi katika jina la Yesu, na hizo farasi zao za kichawi wateketee wote, na hizo ndege zao za kichawi wateketee wote, na hayo magari yao ya kichawi, na hayo mapepo yao wateketee wote kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu wako apate kuwa salama, na mtu wako apate kuvuka salama katika jina la Yesu. Aifikie Kanani yake katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, piga maadui zake walioko mbele yake katika jina la Yesu. Piga Waamori walioko mbele yake, piga Wayebusi walioko mbele yake, piga e Bwana Mungu wa majeshi Wahiti walioko mbele yake, Wahivi wote, Waperizi walioko mbele zake, piga e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wakanani wote walioko mbele yake, piga katika jina la Yesu. Aingie kwenye Kanani yake katika jina la Yesu. Ilikuwa sio rahisi kuingia katika ile nchi ambayo ilikuwa na majitu. Wapelelezi wamekwenda kuipeleleza ile nchi, wakasema sisi tumejiona kama panzi tu.
Huramasiribika rikorobosiko ketara makaita. Pengine mtumishi wako huyu anajiona yeye ni panzi, amefika mahali anajiona ni panzi, akiangalia maisha yake, Mungu akilinganisha na hali halisi iliyopo. Katika jina la Yesu Mtakatifu ninaomba kwa ajili yake. Katika jina la Yesu ninaomba Mtakatifu, wewe ambaye uliwapigania wana wa Israeli wakaingia nchi ya Kanaani, hata kama kulikuwa kuna majitu, Bwana Mungu wa majeshi kawapigania, hakuna majitu yatakayoweza kusimama mbele yake. Katika jina la Yesu. Ulimwambia Yoshua ukasema hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba Jehova, katika jina la Yesu piganie e Bwana mtu wako huyu, vita alionayo. Ana vita kwenye ndoa yake, ana vita kwenye masomo yake, ana vita kwenye ndoa yake, ana vita kwenye familia yake, ana vita ya kiafya. Mungu mpiganie. Ana vita Mungu wa majeshi kwenye huduma yake, mpiganie Jehova katika jina la Yesu. Wako wanaotafuta kuua huduma yake, e Bwana mpiganie katika jina la Yesu. Wako wanaotafuta kummaliza, mpiganie Jehova katika jina la Yesu. Kwenye biashara yake, ofisini kwake, mpiganie Jehova katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliyefufuka siku ya tatu, katika jina la Yesu Kristo ambalo linapita majina yote, ambalo kwa hilo jina kila goti litapigwa, la vitu vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, vifungo alivyofungwa, amefungwa kupitia roho za ukoo, roho za mizimu ya ukoo, mizimu ya upande wa baba, mizimu ya upande wa mama, katika jina la Yesu afunguliwe. Amefungwa na roho za kichawi, afunguliwe kwa jina la Yesu. Wamemweka kaburini, atoke kaburini. Wameweka kaburini kichawi, atoke kaburini kwa jina la Yesu. Wamemweka kwenye gereza lao, kwenye hilo gereza atoke kwa jina la Yesu. Mkono wako na umtoe kwenye hilo shimo ambalo amewekwa, atolewe kwenye hilo shimo katika jina la Yesu. Baba asante, Baba asante. Yusufu hakujua ni namna gani atakavyoweza kufanya alipokuwa gerezani, lakini Bwana ulimtoa gerezani tena ukamfanya kuwa mtu mkubwa. Paulo na Sila hawakujua ni namna gani watakavyotoka, ukashuka ukatikisa misingi ya gereza na milango ikafunguka na vifungo vyao vyote vikaregezwa. Tetemeko kuu la nchi lilitokea. Bwana, hata yule mlinzi wa gereza ukamwokoa na familia yake katika jina la Yesu. Ukatenda kina Paulo na Sila wakatoka katika jina la Yesu Kristo. Petro alikuwa gerezani, hajui namna gani atakavyoweza kutoka. Kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Bwana ukatenda katika jina la Yesu Kristo. Petro akatoka. Ulituma malaika wako na malaika wako akaenda kumtoa Petro gerezani. Tuma malaika wako Bwana akamtoe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwenye hilo gereza aliko katika jina la Yesu. Atoke kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu. Uachiliwe kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inakuja juu yako sasa. Uachiliwe katika jina la Yesu. Uachiliwe katika jina la Yesu. Uachiliwe katika jina la Yesu. Na nena kuachiliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Na nena kuachiliwa kwako katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina la uweza wa Yesu Kristo. Naomba hayo nikishukuru, amen. Mpendwa mtazamaji wa Hebron TV, narudia tena kukutajia namba za simu ni 0652 30 22 09, na namba za watendakazi wengine ni 0716 546 158 na 0686 936 413. Tuko ENCC Kisima cha Yakobo, Mbagala Charambe kwa Mbiku. Ukifika mahali pale ukisema tu kwamba nipeleke kwa mchungaji Ibrahimu Mwaitela, watakuleta mara moja. Vijana wa bodaboda mahali pale wanatufahamu vizuri. Ukasema kwamba nipeleke ENCC Kisima cha Yakobo kwa mchungaji Ibrahim Livingstone Mwaitela, watakuleta mara moja. Mungu akubariki unapoendelea kuiangalia Hebron TV.